Imeelezwa kwamba baadhi ya maafa yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame wa muda mrefu na mafuriko yanaweza kuepukwa na yasiwe na madhara katika jamii kama kutakuwepo na mifumo imara ya tahadhari za awali za mabadiliko ya tabia nchi itakayosaidia kutambua ni wakati na kwa kiwango kipi maafa hayo yatatokea. Jamila Omar na taarifa kamili.
Mafuriko na ukame wa muda mrefu ni miongoni mwa matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kwa muda mrefu vimekuwa vikiwaathiri wakulima na wafugaji na taifa kwa ujumla kutokana na kukosa taarifa za awali juu ya majanga haya. Kufuatia hali hii, Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia mradi wa uboreshaji wa mifumo ya tahadhari za awali na mabadiliko ya tabia nchi imeendelea kuimarisha uwezo wa nchi kufuatilia kwa umakini na kuchukua hatua stahiki za kukabiliana na majanga haya, ambapo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha ni miongoni mwa maeneo ambayo yamenufaika na mradi huu.
Kwa hiyo swala la mafuriko kwetu ni janga kubwa ambalo linaturudisha nyuma katika masuala mazima ya uzalishaji wa kilimo pamoja na ufugaji.
Akiwa wilayani Arumeru wakati wa zoezi la kugawa simu za mkononi kwa baadhi ya wakulima na viongozi waandamizi wa wilaya hiyo, mkurugenzi wa idara ya maafa ofisi ya Waziri Mkuu Brigedia Jenerali Mbazi Msuya amesema kama nchi ni muhimu kuwa na uwezo wa kutumia taarifa za mabadiliko ya tabia nchi kutengeneza mifumo imara itakayomudu kutoa taarifa mapema na kutengeneza mipango endelevu ya maendeleo.
Wale watawala wa zamani walikuwa wakishajua kwamba mvua zinanyesha mwezi fulani, wanapanga mipango ya maendeleo. Kwa wafugaji wanaambiwa mfuge eneo hili, kwa mkulima anaambiwa ulime. Tayari ni mpango wa maendeleo ambao utawala wa zamani ulikuwa unapanga. Utawala wa sasa sasa unatumia teknolojia za kisasa, ndio maana tutakuwa na simu.
Kipindi cha nyuma iliniletea habari kwamba mvua zitakuwa chache, kwa hiyo wakulima walime mazao ya muda mfupi, na mimi nikawatangazia wakulima kwamba limeni mazao ya muda mfupi, mbegu zinazostahimili ukame kidogo, ili tusije tukapata hasara.
Kwa tunapatia simu kwamba ni lazima utumie kwa ile namba uliyotupatia, sawa jamani? Na ndio maana tuliomba kwamba mtupatie namba zile ambazo mnazitumia. Kwa hiyo usije ukaitumia kwa matumizi mengine. Ina maana kutumia kwa matumizi mengine itakuwa ile lengo ambalo tumekupatia hizi simu kwamba hatutalifikia.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.